Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, umwambie kwamba kwa Yesu kuna raha ambayo inapita raha zote za ulimwengu.
Kwa Yesu kuna
Sema amen.
Amen.
Mpendwa, unaona mimi ambaye nimeshika maiki hapa, nimewahi kukunywa pombe, nikakunywa pombe, nikakunywa pombe. Sema amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Aha.
Nikisema hivyo wakati mwingine ninadondoka machozi. Au nafikiria kwamba kuna kitu kingine. Ni kwa sababu nimekuta kwa Yesu kuna raha zaidi ya vile wewe unafikiria na vile naweza kuona.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nililala kwa baa nikacheza usiku kucha. Lakini ninapotoka pombe ikitoka ndani ya kichwa yangu, ninajiuliza kwa nini nimemaliza pesa nilikuwa nazo zimeenda wapi?
Aha.
Ninaanza kujiuliza, mimi tangu nipokee Yesu Kristo. Sema haleluya.
Amen.
Tangu nipokee Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yangu, sijatumia pesa nijiulize maswali, kwani pesa hizi zimeenda wapi?
Amen.
Sijafika kwa nyumba, mke wangu ako hapa. Niliwahi kumchapa wakati mwingine bado sijaokoka. Lakini tangu niokoke, sema haleluya.
Amen.
Tangu niokoke, amani tuko nayo kwa boma. Mama anajiuliza na huyu mzee atarudi lini nyumbani? Anasema na mzee ameenda wapi? Atarudi lini nyumbani? Ako na shauku ya kuniona na mimi niko na shauku ya kuona mama. Watoto wanasema baba ameenda wapi? Lakini wakati mwingine walikuwa wakijiuliza, je, baba atarudi kwa boma hili? Ninaongea na mtu hapa. Kuna ile tunaongea hapa. Kuna kile unasikia. Je, jioni hawatajiuliza maswali, mzee atarudi hapa kwa hii boma kweli? Lakini kwa sababu tumempokea Yesu Kristo, Huyo Mwokozi wa maisha yetu.
Ndio.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amebadilisha historia yangu. Kama vile amesema, acha kuangalia historia yako. Yesu ukimrudilia, yeye haangalii historia, anakupokea bila kuangalia historia yako. Unageuka kiumbe kipya, unaanza safari mpya. Na kwa yeye kwake ni salama. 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 Kwa Yesu.
Kwa Yesu ni salama.
Hebu imba hivyo tu.
Salama.
Salama.
Kwa Yesu ni salama.
Salama. Salama. Salama.
Kwa Yesu,
Kwa Yesu ni salama. Salama. Kwa Yesu ni salama. Amani. Amani. Kwa Yesu ni amani. Upendo. Furaha. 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 Kwa Yesu. Furaha. Furaha. Nyumbani kwa Baba kuna furaha. Kwa Yesu. Furaha. Upendo. Upendo. Amani. Amani, amani. Amani, amani wewe. Amani. Asifiwe Bwana Yesu. Sema haleluya. Kwa Yesu ni amani tele tena tele. Yesu alisema nimekuja mpate uzima tena uzima tele. Vile tunavyopata uzima tele, hivyo ndivyo tunapata na amani tele tena tele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tutasifu tu, lakini tunaenda kusikia neno.
Wokovu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tusikie neno. Tena tusikie mkate wa uzima.
Haleluya.
Amen.
Asante sana Pastor, sitachukua muda, nitaongea katika kama dakika 5. Na mimi sitaenda haraka sana, nitaenda polepole. Kwa sababu yangu ni kuchangia testimony yangu ya yale Mungu alitendea katika maisha yangu na familia yangu.
Yes.
Nakwambia ndugu, wewe uko hapa, Mungu yupo. Haleluya.
Amen.
Katika kitabu ya Yohana chapter 1 verse 12 inasema, bali wote walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa amenipea wokovu kwa bure. Hakuna kitu nimepeana. Mimi nimetoka Kongo kama refugee, nimefukuzwa nchi yangu, sikukuwa na mahali ya kuishi mimi na familia yangu. Kufika Rwanda, mama yangu akagonjeka sana kufikia kiwango ya kukufa.
Yes.
Kwa sababu hatukukuwa na mali ya kupeleka hospital. Mama yangu nikaenda maombi, nikasema mimi nitaombea mama yangu akufe aende mbinguni. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu anakupenda. Haleluya.
Amen.
Katika hiyo maombi Mungu akatuma nabii. Hakuna muda alikuwa anajua mahali niko. Akakuja akaniambia usiendelee kuomba kwa sababu mama yako hatakufa, ataishi na utaoa na utaona watoto. Haleluya.
Amen.
Kitu kingine zaidi, hautaishi katika nchi, utaenda ngambo. Mimi sikuamini hivyo. Ile kitu nataka nikwambie, mama yangu amepona na nimeoa, sasa niko na watoto watatu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu, Mungu anakupenda. Usijidharau, usijiue, usikate tamaa, usikate moyo, kwa sababu Mungu yuko. Acha nisome katika kitabu ya Yohana alafu nimalize nipeane microphone.
Yes.
Yohana chapter 3 verse 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Hapa tuko na uzima. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna uzima wa milele.
Yes.
Unafikiriaje maisha yako nyuma ya hii maisha tunaishi? Unafikiriaje maisha yako nyuma ya kifo? Ndugu yangu, nakwambia Mungu yuko na mbingu ziko.
Yes.
Nyuma ya hii maisha usijienjoy tu, ufikirie nyuma ya hii maisha kuna maisha ingine. Yule Mungu amekuja katika familia yangu akaokoa mama yangu. Yule Mungu ameponya mama yangu. Yule Mungu amebuild my family, hata naweza kufanya katika familia yako.
Amen.
Ila unahitaji tu ni kumwamini.
Amen.
Ita Yesu katika maisha yangu. Baba yangu amekufa nikiwa na miaka 12. Haleluya.
Amen.
Sikukuwa na mahali ya kuenda, lakini ile siku nimempokea Bwana Yesu katika maisha yangu, maisha yangu imeanza kubadilika. Nilikuwa na depression, nilikuwa na anxiety, sikukuwa kama mtu. Lakini tangu ile siku Yesu Kristo alikuwa maisha yangu, maisha yangu ikabadilika. Nikaona mkono wake mpaka siku ya leo. Haleluya. Ndugu yangu, wewe uko hapa, Mungu anaishi.
Amen.
Anakupenda beside all your mistake. Mungu anakupenda.
Amen.
Barikiwa sana. Kama uko hapa unafikiria nataka kupea Yesu Kristo maisha yangu, na kuomba please usingoje kesho. Siku yako ni leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku yako sio kesho ama kesho yake. Siku yako ni leo, na Mungu anakuhitaji.
Amen.
Na Mungu ako ready kukupokea na kubadilisha maisha yako na kutakia kukua katika uzima wa milele na milele.
Amen.
Mungu akubariki, Mungu awabariki Isinya, Mungu awabariki wachungaji. Amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi.
Amen.
Shangilia Bwana.